Bariki Tanzania na wote waliokutwa na janga hili lipite, na wote waokolewe salama. Amin. Enoch J Mapigano kutoka Zanzibar, pray for Kariakoo, Mungu simama na watu wako. Anasema Kais Subra, ndugu zangu wa Tanzania. Anasema Omar Bahla, Bongo azidi kuwapa nguvu waokoaji wasikate tamaa na walioko huko chini from Oman. Okay. Anasema mimi ni Margaret niko Chato, naomba waokolewe hawa wenzetu. Ni maoni yenu watazamaji, lakini kwa wale ambao ndugu zao wameokolewa, ni kuarifu kwamba hospitali ya Muhimbili ni hospitali ambayo inapokea Zale amesema na Mwananyamala Amana, hospitali ya Amana na Muhimbili zinapokea wale ambao wamepata madhara. Kwa hiyo kama kuna ndugu yako unafahamu alikuja Kariakoo, basi kama una ndugu yako ambaye alikuja Kariakoo, basi naamini kama ulikuwa na taarifa hizo, sio tu kwa sababu imetokea jambo kuna lolote limetokea tu ukasema uende, hapana. Basi pana uhakika wa taarifa hizo ili kutokusumbua wataalam kipindi hiki, unaweza kufika katika hospitali hizo ili kuweza kuulizia. Kwa hiyo ni katika kuweza kutaka kufahamu na kupata taarifa hizo Amana, lakini pia Muhimbili, na baadaye pia taarifa itakapotoka tutakujuzeni. Wapi tena kwingine zaidi ya hapo utapata taarifa hizi za uhakika. Kama una swali lolote endelea kuuliza hapo. Anasema wajalie, anaitwa Loshilari Liza Kanabo, wajalie watoke salama jamani, ila okay, anasema wanafanya vizuri. From Oman, Mungu awe katikati yao kama alivyokuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Basi kama hata na Daudi kwenye shimo la simba lile, tunaamini Mungu atafanya kazi pia na katika hawa itakuwa zaidi ya hilo, au hata pia ilipokuwa kwa Daudi kwenye kisima kile, Mungu alifanya namna na akaweza kutoka. From Oman. Okay, na ni mataifa mbalimbali haya wako na sema Paul Mutailuka ni hao toka Shanghai, China. Okay, ni hao kwa masava. Mungu afanye wepesi, tunazidi kuwaombea watoke salama insha Allah. Anasema okay, Mwenyezi Mungu azidishieni subra wahanga wote, Allah afanye sahali na awaponye wagonjwa wote ponyo la haraka, na waokoaji pia Allah afanye wepesi. Naam, yeye ni msikivu na yeye ndiye tunayemwomba msamaha na kumtaka msaada kama alivyotuambia. Basi tunaamini yeye ndiye ambaye atarahisisha kuweza kufanikisha hili. Naam, naendelea kukupitisha kwenye ujumbe hizi, lakini
Hivi idadi hatujaijua, tusubiri kwa baadaye muhusika ambaye atakuja kuongea na waandishi wa habari atakapotoa taarifa kamili. Wengi wao ambao wameokolewa wamepata huduma ya kwanza wakiwa hapa hapa Kariakoo na kukimbizwa katika hospitali ya Amana na Muhimbili. Labda kama mpaka sasa hivi hujampata ndugu yako na una wasiwasi labda pengine atakuwa miongoni mwa waliobaki, basi jaribu kwenda katika hizo hospitali mbili kwa ajili ya kuweza kufuatilia, labda atakuwa katika hizo hospitali. Msifuatilie taarifa ambazo hazina ukweli. Mpaka sasa taarifa rasmi ambaye aliyepangwa kuzungumza kuhusiana na tukio hili bado hajazungumza, na sisi tuko hapa tunaendelea kumsubiri ili kuendelea kuwajuza nini kinaendelea. Lakini kikubwa waliookolewa ni wengi na wakiwa hai na wamepatiwa huduma ya kwanza wakiwa hapa hapa Kariakoo na kukimbizwa katika hospitali ya Muhimbili pamoja na Amana. Fadhili, taarifa nyingi ambazo zilizokuwepo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wale ndugu ambao wanahisi bado ndugu zao hawajaokolewa, basi mimi tayari nimeshawajuza hapa, ndugu zao wameshaokolewa na wapo hospitali. Wajaribu kwenda hospitali na kufuatilia ndugu zao. Godrick Vincent anasema du, Mungu wangu. Joel Lukumani anasema God help them to come out safely. Amen. Lakini yupo Kazi Ngoma hapa anasema Mungu ajalie watoke wote jamani. Yupo Amos Juma, jamani vipi kuhusu yule dada? Wengi wameshatoka.
Na dada wa yule ambaye aliandika ile barua amethibitisha kwamba ndugu yake ameshapatikana. Zaliha Salum anasema amemuitikia dua ambayo ameiandika Enoch, akasema amin. Alfred Gordon anasema Mungu abariki waokoaji. Florence Mvungi, malaika na walinzi wa walinde. Nana anasema Allah awatoe salama ndugu zetu waliomo ndani ya kifusi ya Rabi from Oman. Pendo Mushi anasema ewe Mwenyezi Mungu wasaidie, amina. I'm watching from Atlanta. Tuko pamoja insha Allah, hamna zaidi ya Allah. Asante sana. Yuko Ngwalumbwa, ya Allah ya Maulana, tunakuomba wape manusra waja wako, wewe ndiye muweza wa kila jambo. Yuko Philemon ambaye anasema Mungu awape nguvu na maarifa waokoaji. Yupo Hussein anasema pole sana sana sana. Amos Juma ameshatoka jamani. Tunashukuru kwa wale ambao tayari wameshapata ndugu zao na kutoa taarifa katika live chat. Salama Kasim from Uganda, our prayers on our neighbors ya Allah. Yuko Priska anasema, Priska Mbisa anasema pole sana ndugu zetu, Mungu awapiganie. Kalemaga anasema tuhabarishe kinachoendelea sawa. Mungu mwenye rehema azidi kuokoa na alinde wote wakiwa bado chini ya kifusi wakiwa hai. Mungu wa mbinguni aokoe, Mungu wa mbinguni na huruma zako ya Rabbi, tunaomba Allah uwajalie watoke salama. Huyu ni Nurdin Hamis, lakini yupo Fatuma Isa anasema Mungu afanye wepesi. Bado tukio la uokoaji linaendelea hapa Kariakoo na tunaona kikosi kazi wakiendelea kuokoa ndugu zetu hapa Kariakoo, na mnaona wengi wao walikuwa na wasiwasi pale ambapo giza lilipoingia wakajua kazi labda pengine itakuwa ngumu au itasitishwa, lakini mnaona mwanga upo mkubwa sana hapo kwa ajili ya kuwaokoa ndugu zetu. Kwa hiyo mtoe shaka, mtoe wasiwasi, kazi inafanyika vizuri sana ya kuendelea kuwaokoa ndugu zetu ambao wapo kwenye jengo hili, na wengi wameshaokolewa wakiwa hai na wameshapelekwa hospitali, na kwa baadaye tutamsubiri ambaye ana takwimu nzima ya kuhusiana na tukio hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.